Nimefurahi leo kuona kazi zinaendelea. Mvua nyingi zimeanza kunyesha Arusha, lakini bahati nzuri mkandarasi amejiwekea mkakati wa kukabiliana na mvua nyingi. Kwa hivyo mvua hizi zinazoendelea kunyesha hazijasimamisha kazi ya ujenzi wa uwanja wa Arusha. Leo nilikuwa nazungumza naye hapa, tayari wako zaidi ya 16% ya kazi. Kazi ya ujenzi wa msingi wa uwanja ndio wanaimalizia, lakini sehemu kubwa wameshaweka ile ya chini kabisa, ile ya kutandika, tungeweza kusema kama mkeka hivi wa chini wameshaweka. Sasa wanapandisha hizi za juu ili baadaye wafanye backfilling, yani kwa maana ya kutengeneza sasa level ili ule ukingo sasa wa uwanja uanze kupanda. Kwa hiyo ni hatua nzuri na kazi inaendelea vizuri. Wako vijana wetu wengi wako hapo wanafanya kazi pamoja na ujenzi. Nimefurahi kuona wameweka mifumo ya kutoa maji ya mvua nyingi yanayonyesha hapa ili kazi zisikwame. Kwa ujumla kazi inakwenda vizuri na tunafurahi kwamba wametuhakikishia kwamba mvua hizi hazitasimamisha kazi. Hilo ndio jambo la muhimu sana, hazitasimamisha kazi. Muambie Watanzania mradi wao wa zaidi ya shilingi bilioni 286 unakwendaje. Jambo zuri ni kwamba Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo, fedha zinatolewa kwa wakati. Madai yao yote walioyaleta kwa ajili ya mradi huu yanalipwa ndani ya muda. Hatutaki mkandarasi awe na kisingizio chochote. Kwa hiyo ameshaleta madai kama certificate tatu hivi, mbili tumeshazifanyia kazi, tumeshazilipa, na nyingine moja tunailipa karibuni, lakini anaandaa certificate nyingine. Popote atakapoleta certificate yake tutailipa, kwa sababu hatutaki huu mradi ukwame. Mwezi Aprili 2026 lazima uwanja uwe tayari, na tumefurahi juzi tu tulikuwa na rais wa CAF hapa, Dr. Patrice Motsepe, amefurahi juu ya maandalizi tunayoyafanya kwenye uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Amejionea yeye mwenyewe, viwanja vya mazoezi vinaendelea kuandaliwa pale Dar es Salaam, lakini baadaye ukibaki mwaka mmoja hivi na nusu tutaanza kujenga viwanja vitano vya mazoezi hapa Arusha ili tuweze kukidhi matakwa ama masharti ya CAF ya uwanja kutumika kwa ajili ya AFCON. Kazi kama hii muda mfupi ujao tutawaambia Watanzania tunaanza lini katika uwanja wetu wa Dodoma. Analipwa kwa wakati, ndio maana kazi inakwenda vizuri. Na huko nyuma alikuwa nyuma ya muda kwa muda mrefu, kwa muda mwingi sana, kwa kiasi kikubwa, lakini anaendelea kupunguza ile tofauti kati ya muda na hatua alipo. Sasa hivi yuko kama kwenye 3% hivi, na tunaamini ndani ya muda mfupi ujao atakuwa yuko ndani ya muda. Na makubaliano yetu sisi na yeye ni kwamba afanye kazi mchana, afanye kazi na usiku, zile zinazofaa kufanyika usiku, ili huko tunakokwenda awe mbele ya muda. Tungetamani 2025 mwishoni tuone tayari uwanja umeshakamilika kwa maana ya majengo, kwa kuna vitu vidogo vya kumalizia malizia, ili 2026 ile miezi minne amalizie haraka haraka.